اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vipenzi watukufu, aula ya yote tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumerudi tena katika vipindi, mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Tulikuwepo katika mada inayoeleza vitimbi va mashetani mahaba, yani vitimbi vyao. Tukapata tukastafidi kuhusiana na mtu ufanye kitu gani iwapo amekufika shetani huyu. Tukapata kidogo na dondoo zao nini wanafanya katika mwili wa mwanadamu. Tukapata mtu kuachwa au kuachika. Ala kuli hali ni mada pana sana. Leo tena niko naye Maalim Hamisi au Ustadh Hamisi. Tukitokea hapa Ummu Shifa tumekuja tena kwa sababu mada ni pana, maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wakifuatilia kwa kina kweli kweli. Sasa tumerudi tena. Naam, Sheikh Hamisi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, leo tumerudi tena, tumerudi kwa mara nyingine tena kuja kumpa faida mtazamaji na msikilizaji wetu wa Maalim Shabani Online.
Naam.
Kipindi kilichopita tulizungumzia jini mahaba, tukajadili, tukastafidi vya kutosha.
Mashaallah.
Watu wamependa sana mashallah ile mada ya jini mahaba, tukasema turudi tena.
Mashaallah. Aha.
Naam, leo nitakuwa na maswali kadhaa kuhusiana na jini huyu au na shetani huyu ambaye hachoki kila kukicha kusumbua watu. Sheikh Ustadh Hamisi, kwamba utakuta kuna mtu anasumbuliwa katika mwili wake,
Aha.
hasa hasa katika masala ya ukija katika masala ya tendo la ndoa, yani anapokutana na mamie sheghele, kiufupi kwamba habari zile mubtada na habari haziendi sawa.
Sahi sahi.
Nikizungumza hivyo utakuwa ushanifahamu na mtazamaji wangu, nikizungumzia habari ya mamie sheghele au nikizungumzia habari ya babie sheghele. Nikisema habari ya mamie sheghele mwenyewe ushajua namzungumzia nani, na nikisema babie sheghele mwenyewe hafanyi kazi ushajua kwamba nimezungumza nini. Tunazungumza kimafumbo mafumbo kwa sababu kwanza ni mwezi wa Ramadhani, japo wafundisha ilmu lakini huwezi kufafanua moja kwa moja. Pili, hizi video zaangaliwa mpaka na watoto waduchu, wakianza kujua hasa habari unaropoka mbele za watu, kasikia wapi? Nimesikia kwenye kipindi, au sivyo? Ndio maana tunazungumza kwa mafumbo mafumbo.
Mashaallah.
Unakuta mtu babi ya sheghele, mtu anafanya mazoezi mashallah, anakula chakula kizuri, kama ni pesa tuseme ni tajiri, lakini pesa ya kula anapata.
Sahi. Bila shaka. Mashaallah.
Maisha yake, afya yake alhamdulillah, ukimwangalia yuko vizuri.
Aha.
Lakini cha ajabu mtu akienda kwa mamia sheghele hawezi kufanya chochote.
Allah.
Yani akitumia dakika nyingi, na hizo dakika zitakuwa ni historia, dakika nyingi sana, labda mbili au tatu, au mara nyingine ile hamu yenyewe tu ya jambo inakuwa haipo. Yani kwamba yani kiufupi hawezi lile jambo kulifanya.
Sahi.
Hii inatokana na kitu gani hii, Ustaz Hamisi?
Aha. Bwana, hii ni vile vile kama tulivyoongea katika kipindi kilichopita kwamba hii ni katika fitina za jini mahaba.
Naam.
Na jini mahaba yeye makusudi yake kwanza, yeye amechukua nafasi ya ndoa, yani anajikuta yeye na yeye pia kama yuko kwa mwanamke anasema amemuoa.
Ina maana yeye akiingia katika mwili wa mwanamke anahesabu ile kama mkewe, na akiingia kwa mwanamume anahesabu kama ni mumewe.
Kwa hiyo mkewe, kama mumewe.
Subhanallah,
Kwa hiyo tendo la nyinyi wanadamu nyinyi kuoana kama unatia vurugu kwenye ndoa ya jini, ndoa yake.
Allahu akbar, subhanallah.
Kwa hiyo fitina analeta ni pana sana. Ama tukiongelea upande ya tendo la jimai, kweli anafitinisha sana. Na ustadhi umeniuliza katika jambo lenyewe, lakini naomba kidogo nianzie mbali kidogo.
Naam.
Kwanza anapenda kuleta vurugu huyu jini mahaba katika mfumo wenu tu wa maisha ndani ya nyumba. Mmoja hapo unaweza akawa mume ametoka kwenda kutafuta riziki huko. Wakati huo mwanamke akibaki nyumbani huwa anampenda sana kwenye nafsi yake mumewe arudi mapema, aweze hata lile jambo ambalo tuongea sasa hivi la usiku lifanyike.
Ndio.
Lakini akisharudi mwanaume tu yule mwanamke akirudi mwanaume yule mwanamke anaanza moyo wake kuchukia kwa nini amerudi. Lakini hii ni fitina ya jini ili asilete maelewano mazuri, ili jambo lifanyike kwenye furaha. Lakini itaenda hivyo kweli, itafika muda ambao mmeamua wa usiku
Kwa kukutana sasa.
kutana hasa tena mashallah.
Babia shegheli na babia shegheli, mashallah.
Kwa mfano kwa shekhe, wewe unaifanya ibada, inawezekana ukarudi mapema tu ile saa 2 tu baada ya swala, kwa sababu ngoja kwanza nikafanya jambo langu nyumbani. Lakini ukifika pale, alhamdulillah, kila mmoja atafanya yale ambayo yanamwajibikia ili kumwendea mwenzake. Lakini utakuta tena vizuri asilimia 100 kila mmoja mjiandaa vizuri, lakini angalia shetani anavyokuwa na vitimbi vyake. Kama bado hatujafika mbali, kwanza anaanza aidha mwanamke hasa ndo anaanza, yangu bwana, hivi asubuhi mbona umeondoka hujaniaga? Na hivi nilikwambia uninunulie pete vile, alafu hujakuja nayo, kwani hujajua kwamba kuna muda tunahitaji wewe? Yaani analeta mada zile
Ambayo wala sangine haziko kabisa kwenye
hazipo, anazileta zile mada ili wewe uanze kujadili na zitaingia kwenye nafsi, uanze kuchukia hata jambo lile kuliendea. Anajadili kwa nini wema fulani hujanifahamisha, hujanifanyia, hujanitendea.
hujanitendea, yani wema huu.
Lakini yale makusudio ni kwamba kutibua ile hali ya ile ambayo unataka mulifanye lile.
Na ukweli wa mambo kwamba jambo la jimai ni jambo la kifikra na kiakili.
La kifikra, mashallah.
Ina maana mtu akishaanza linakusanya nafsi, fikra, akili, huenda sangine nguvu inatumika sehemu ndogo sana.
Bila shaka, naam.
Ina maana akishaanza ile kukuletea zile, maana hujaninunulia pete, mbona mkufu hujaniletea, mbona nilikwambia uje na kipao, uje na tango hujalileta, ukichungwa, mbona wewe utaingiwa na ile ghadhabu.
Naam, naam. Ghadhabu.
Ukishaingiwa na ghadhabu, akili inatibuka, nafsi inatibuka, kumbe pointi anaianzia mbali. Ina maana Allahu akbar, subhanallah.
Anaanza mbali. Kwa kukumbusha mahitajio wakati wa tendo, wakati huo nafsi inaanza kupooza, kisha pooza basi ile jambo kweli naliendea katika huzuni sana, na hatimaye hiyo jambo hutokea katika udhaifu mkubwa. Na kishatokea hivyo na udhaifu utaonesha wewe mwanaume, sababu ile jambo utakuwa unalifikiria ile ambayo anakulaumu mke wako kwamba mbona hujanifanyia kitu fulani, hujanifanyia, kumbe baadaye unashindwa kuperform vizuri, kushiriki vizuri, na tena bado hivyo ataendelea kusema, ndio maana mimi jambo lenyewe silipendi, kumbe ndio hivi, ndio mimi nakatakataa.
Ndio.
Yaani yeye amekuchukiza na wewe umeshindwa kulifanya jambo sababu umelichukiza, na hapo hapo anakuongezea mzigo kwamba ndio maana mimi huwa nakataa ukiniambia jambo hili kulifanya, sababu ndio nini tena?
Na bado yeye
Unaona, kumbe
ina maana huyu ni shetani mahaba, kashatengeneza nyaya hizi.
jini mahaba katika ni mfumo wa jini mahaba huo bwana. Hiyo ni katika moja ya vitimbi ya jini mahaba. Unaona? Kwa hiyo ustazi wangu kwa ufupi, najua mada ni pana ukianza kuongelea, hasa kwa ukiwa wale waliosomea, basi wenye elimu pana wanaweza kuiongezea upana wa jambo hili, lakini kwa ufupi hivyo ndio inavyokuwa vurugu anaileta ndani ya ndoa na ndani ya jimai.
Ndugu mtazamaji, nipo na Mwalimu Hamisi hapa. Tumesema kwamba utaondoka na vingi kwa kweli, kwa sababu hii mada ni kweli ni pana na inasumbua, inasugua vichwa sana. Hivi Mwalimu Hamisi, huyu jini mahaba ana uwezo wa kuzuia mtu asishike ujauzito? Yaani akazuia usishike ujauzito, akaharibu labda saa nyingine nini, labda mimba. Ni kazi tu jini mahaba au na kuna majini mengine pia wanashiriki? Siendi kwenye kuharibu ujauzito, kuzuia ni kushika ujauzito hapa kwenye ipo, kwa sababu watu wengi ukimsikia mtu ashike ujauzito ukimuuliza unaumwa nini, jambo la kwanza kwamba nimepita kwa mashehe wengi wameniambia na jini mahaba, na ndio maana sizai, na ndio maana sipate ujauzito.
Masha. Sawa. Ndio.
Ili Hili likoje hili?
Aha, kwa ninavyojua mimi jini mahaba ni kweli. Sababu jini mahaba anapoingia kwenye mwili wa mwanadamu hafanyi kazi moja. Yaani kazi nyingi anaweza akafanya. Yaani anaweza akafanya kufanya udhaifu wa tendo la ndoa baina yenu, lakini pia akaleta jambo lingine. Kwani unatambua kwamba jini mahaba pia anasababisha mtu anaweza kuambia nasumbuliwa na ganzi za miguu, mikono, kichwa kinaniuma wakati fulani kwenye hii ni jini mahaba. Huwa anajibadilisha badilisha tu muda mwingine, yani kwa lugha nzuri kwamba anakufanyia uchawi kwenye mwili wako.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hata kutokamata ujauzito pia jini mahaba kazi hiyo huwa anaifanya yeye.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mtu akiwa na jini mahaba wanasema kwamba hata ukipeleka barua, mfano kama ni mchumba, yani anaweza akaamua tu kukataa tu, sababu bana mimi siolewi.
Aha.
Au mtu unakuta mwanamume ana miaka 30, 35, kashakuwa bale akili, ana shughuli zake, lakini haoi.
Aha, sahihi.
Jini mahaba anafanya hayo majambo
Tena asilimia kubwa sana. Na ndio maana unapotaka kuiendea katika swala la ndoa, nataka ufanye jitihada nyingi sana za kumwomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema msitangaze nini
ndoa na uchumba
nani ya uchumba, kwa maana kuna fitina za majini na fitina za wanadamu.
na wanadamu
Mojawapo hiyo kwamba unapokuwa unaitangaza kwa namna mbalimbali, basi kuna fitina za viumbe wawili, jini na binadamu, wanaweza kukufanyia fitina hiyo. Kwanza ili karibu.
ili waharibu ile ndoa.
Na kwa mfano sasa hivi tuna media hizi kama vile simu hizi, huwa wakati mwingine ukiwa na mchumba, jini anaweza akakushikisha hii simu, ukamwandikia mchumba wako maneno ya matusi au ya kutaka tu kwamba ndoa isifanyike, ukaandika message vizuri tu ukamtumia kwamba kuanzia leo usinipigie simu, sikuhitaji tena, wakadha wakadha. Hii hali ni ya kijini.
Hilo unalolizungumza lishatokea kwa binti mmoja. Ni hakika alishakuja kwenye masala ya dua. Mama yake alimleta kwa sababu ya kuja kufanywa dua, haolewi, ana miaka zaidi ya kwenda sio miaka mingapi, lakini umri mkubwa ushafika wa kuolewa. Alikuja mchumba akatoa mahari kweli, akatoa barua, akatoa posa yani.
Mashallah. Aha.
Siku ile alivyoleta posa akasema nichukue namba za mchumba wangu kujuliana hali na nini.
Ndio.
Basi siku ile ile aliteremsha message moja ndefu sana na matusi juu, ambaye hivyo una akili timamu wewe wa kunioa mimi, hivyo hivi wewe uone hata kwanza hivi mimi nilivyo nashabiana na wewe.
Aha.
Kumbe kipindi anaandika, kumbe sio yeye anaandikishwa shekhe ile message.
Mashallah. Unaona sasa?
Hatima ya siku baadaye yule mtu akakatika ghafla tu, akaiforward message kwa mama yake.
Oh.
Aliposoma yule mama yake alitamani kwamba ardhi ipasuke aingie chini. Kwa kweli hicho nachokizungumza nimekithibitisha kwa nafsi yangu mimi mwenyewe, nilishawahi kupata hiyo kesi.
Ndio, ndio.
Ndugu mtazamaji, tulikopo tunafanya hiwar, mazungumzo hapa ya kumjadili huyu jini mahaba, na Ustaz Hamisi ametutosheleza kwa kadiri vile Mwenyezi Mungu amemwafikisha. Ila mada ni pana na mada ni moto kweli kweli, na inaendelea, yaweza ikafika episode hadi 12 kumchambua jini mahaba, then tutakuja na wengine na wengine insha Allahu taala. Tutakuja kuchambua pia na miti na faida zake, mti huu unatibu hivi, mti huu unatibu, lengo mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, insha Allahu taala mpaka peponi kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala. Kitu cha mwisho cha kufungia katika kipindi chetu hiki, wanasema jini mahaba hatoki mwilini akisomewa dua.
Aha.
Hii wanasema kwamba hata ukimsomea vipi jini mahaba hatoki mwilini, yani lina ukweli hili?
Aha. Kwanza awali ya yote Ustaz Samani. Nani anasema hivyo kwanza? Ya, nani?
Yani watu mfano amekuja mgonjwa, mshafahamu,
Aha. Naam, naam.
anakupa zile ahwali za alikopita humo,
Sawa sawa. Ndiyo sahihi.
na akishafika kwako unamwambia hiyo kweli, kwa unaponieleza hayo maelezo inaonyesha wazi wewe ni huyo ni jini mahaba.
Bila shaka naam.
Mgonjwa mwenyewe utasikia anakuambia sema, ustadhi ni mahaba huyu, huwa hatoki.
Ndiyo, ndiyo. Aha.
Nishaambiwa huko na maustazi, huyu bana huyu mgumu sana kutoka, na mimi ndio maana nimemkatia tamaa. Mimi nimekuja hapa sio kwa lengo la jini mahaba, nimekuja tu niombee dua nipate kazi.
Ah.
Sijakuja kwa lengo hilo. Yani wewe unampa njia bana, wewe huyu uliokuwepo uliokuwa naye huenda ni shetani mahaba huyu, ufanywe dua wewe.
Ili apate kutoka huyu shetani mahaba. Huyo huyo mgonjwa mara nyingine anaweza kukwambia, ustazi, mimi sijakuja hapa kwa lengo labda la jini mahaba umtoe, mimi nataka tu nipate baraka tu ya dua kazini kwangu huko, ili ni kama ni barua niliyoipeleka ili ipokelewe, au kama ni nini, kama nitakapoenda kupeleka nyaraka zangu au nini zidokumenti zangu zisirudishwe, na zikirudi basi zirudi na majibu yaliyokuwa mazuri.
Mashaallah. Ndio Mashallah. Rudi katika mazuri.
Sasa hivi wanavyozungumza watu lina hakika gani? Na kama halina hakika au linalo, mtazamaji ana shauku na raghba ya kutaka kujua hili lengo, hata na yeye kama hilo tatizo analo ajue wapi pa kukimbilia.
Aha.
Naam.
Ni kweli kwamba hizo taarifa sio wewe tu ustazi ambayo unazisikia, hata mimi nasikia, lakini kubwa zaidi ni hivi, jini mahaba kumtibia kwake ni taaluma, si kila mmoja nayo Ama Qur'ani kweli inatibia maradhi yote na inatibia mashetani, lakini pia kuna sura maalum, kuna aya maalum, si wote ambazo mtu anaweza akazijua ni sura gani nisomea jini mahaba anaweza akaondoka.
Naam. Mashallah. Ndio.
Ni wachache ambao wanajua ni vitu ambavyo vya kufuatilia tu, lakini jini mahaba anaondoka kiwepesi biidhnillah. Na kama haitoshi, pia kuna dawa zake maalum ambazo unasomea Qur'ani, kuna sura maalum. Ustazi utaponiruhusu mimi nitakutajia, lakini kwamba kuna sura maalum ukimsomea jini mahaba na kuna dawa maalum ukimtengenezea za kisuna, basi jini mahaba hana nafasi ya kubaki kwenye mwili wake.
Mashallah. Ndugu mtazamaji, ile kiu yako na raghba, kama una shetani mahaba anakusumbua, ushapita kwa maustadhi wengi. Ustadh Hamisi anatueleza kwamba kuna aya maalumu akisomewa jini mahaba anaondoka, na kuna dawa maalumu akipewa jini mahaba anaondoka. Tumesema mada ni pana, tupo katika mjadala wa jini mahaba. Bila shaka una hamu, una shauku ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani kwamba hizo dawa ni zipi na hizo sura ni zipi. Biidhnillahi alkarim, Allah akitupa nguvu na uhai na pumzi, usitoke kwenye vipindi hivi, usitoke kwenye chaneli yako ya Maalim Shabani Online. Tutakuja sehemu ya tatu. Lengo Ustaz Khamis atupe anifahamishe mimi, lakini akikufahamisha na wewe mtazamaji kwamba dawa hii tukitumia na sura hizi zikisomwa na aya hizi akisomewa, jini mahaba hana nafasi katika mwili wako na utabaki kuwa huru biidhnillahi alkarim.
Masha.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, muda umetutupa mkono kweli kweli, umetuacha. Kwa ajili hiyo hatuna la ziada, tunawakumbusha kumi la mwisho ndo hili. Kumi la mwisho ndo linakwenda, ndani mwe kuna Lailatul Qadr. Na sisi insha Allahu taala tumeweka utaratibu maalum, mimi na Ustadh Hamisi, katika kumi hili tunataka turatibie watu, ikiwezekana watume majina yao waliokuwa mbali, watume majina yao, watueleze shida zao, nasi tumlilie Allah katika kumi hili la mwisho. Ikiwezekana pale tutakapokutana na Lailatul Qadr tukafanza dua, basi yawezekana asallah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mambo yako na wewe yakawa sawa. Hii tumejitolea na hii tutalipanga kwa utaratibu kuanzia leo biidhnillahi alkarim. Sasa usiwe mbali na Maalim Shabani Online, ile tasaddaku zenu pia tuweni watukufu Waislamu, wahitaji bado wanahitaji. Sehemu zingine tumezi block kamera, hatukwenda na kamera wala tukutaka wale watu wanakuja kuchukua, wengine wamekuja hapa hapa Ummu Shifa, hatukutaka kutoa kamera, ila kuna sehemu nyingine pamehitajika kamera. Ndio maana kama yule mlivyomuona yule dada yetu Birehema. Ala kuli hali, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tuna la ziada hapa, akiwepo Maalim Khamis, Ustaz Khamisi akitupa fawaidu za jini mahaba na namna gani ya kumshughulikia, kumuondosha. Mimi hapa ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Nyuma ya kamera akisimama vyema Bwana Nasoro akihakikisha gurudumu linakwenda hewani. Sote tuwatakia mfungo mwema, Ramadhani njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.